Kunifunika hivi manake nini?
Tulia, kuna mtu anagonga.
Nitulie vipi na kati chumba chako?
Hivi usikie hodi huko nakwambia kuna mtu anagonga na wewe naye.
Hela yangu ushakula, ujue hela yangu ushakula.
Nishakula hela yako kutulia ndo hela hizo wewe naye.
Oh, nakaa dakika 2 tu hapo. Ni kunchuna tu, kunchuna tu.
Usichunwe wewe naye, siku hizi kuna cha bure.
Sasa hujanipa sasa ndo tatizo, nipe. Kwani wewe mwanamke mwanamume? Waniumiza sikio bwana.
Pita.
Tungeenda guest.
Vipi shoga?
Safi niambie.
Basi sikia kama sauti ya redio au?
Hata sijafungua redio masikio yako shoga yangu.
Basi nimesikia kama kitu kinaongea.
Ah, kuna kitu chochote.
Niambie, na ile furushi vipi?
Ndugu yangu, haya ndani hayakuhusu. Hizi nguo nataka kwenda kufua. Mpaka mafurushi nataka wajue yana nini shoga yangu.
Tuachane na hayo. Shoga yangu nimekopwa.
Umekopwa. Maisha haya ya sasa hivi ya kukopana. Siyawezi kwako Yesu.
Yaani hata sijui nianzie wapi. Hiyo
Anzia hapo hapo.
kesho marejesho nimeichukua ile danga nikajua tena nimekukuluka hasa. Usinicheke, nimekukuruka hasa, staili zote nimemaliza hadi staili mpya.
Hii ya sasa hivi. Pole shoga yangu. Alafu umekopwa.
Huyo mtu namtafuta, tena namtafuta kivyovyote vile.
Yukoje huyo mtu? Yukoje shoga yangu?
Yuko hivi, ana usi fulani hivi, ana uso kama mbuzi.
Unazo kama mbuzi.
Alafu amevaa kisinglendi cheupe.
Kisingeli cheupe.
Namsaka huku na huku. Anatakuletea yale mambo ya Jaki na Edina.
Takuwa nani huyo? Kwa hiyo shoga yangu umekopwa.
Nimekopwa shoga yangu.
Pole shoga yangu.
Hali ilivyo kama hivi mtu nakurupuka unaongea.
Nakwambia mimi maisha haya mtu akinikopa, yani ale cha kwangu afu asinilipe. Mwenzako unajua nakaa na bastola humu ndani. Uchagoni kuna bastola, nitamuua mtoto wa mtu. Anikope, siku hizi kuna cha bure. Hey.
Haki ya Mungu. Sasa basi. Hajanikomoa. Kakomoka yeye.
Kivipi? Kivipi?
Shoga virusi anavyo. Nimemwachia virusi atamfanana.
Wewe shoga yangu, kwa hiyo